Wa halmashauri bado sijaridhika hata kidogo. Mapato, makusanyo si mazuri, fedha nyingi bado zinapotea, yale yale ambayo yako Unguja na hapa Pemba yako yale. Nimetizama vitabu vyenu, nimetizama hesabu zenu, sijaridhishwa. Sijaridhishwa na ukusanyaji wa ushuru, sijaridhishwa na matumizi ya fedha zinazokusanywa. Ukusanyaji ni mdogo, wakati mwingine mnasema mmevuka lengo, mmekusanya asilimia 120, lakini ni kwa sababu kilichokasimiwa, kilichowekewa estimate kilikuwa ni kidogo. Mabaraza ya miji haya yana uwezo wa kukusanya fedha nyingi tukifanya kazi kwa uadilifu. Mfano mzuri ni ile kampuni inayokusanya ushuru wa minara ya simu. Minara ya simu inajulikana hesabu yake. Minara ya simu huna haja kuipa kampuni ikukusanyie ushuru kwa sababu idadi inajulikana. Wewe utoe risiti tu wakuletee fedha zako. Lakini unaipa kampuni, hiyo kampuni unailipa asilimia 40. Yaani mnagawana karibu nusu kwa nusu. Hili jambo hili lisiwepo. Hakuna sababu ya hayo. Tumetengeneza mawakala wa ukusanyaji wa ushuru, iwe wa mabango ya biashara, iwe ya minara ya simu, iwe ya vitu gani, halafu tunagawana mapato karibu nusu kwa nusu. Kwa nini umpe mtu asilimia 40? Halafu tunasema fedha hazipo. Lakini nimetizama hizo zinazokusanywa, ngapi zimekwenda kwenye miradi ya maendeleo? Ni pesa kidogo sana sana. Kuna mabaraza ya miji mengine wameweza kujenga vyoo tu, choo kimoja viwili basi. Haiwezekani, hatuwezi kwenda namna hii. Na nyinyi ndio mlikuwa mna mamlaka kwenye elimu, afya na kilimo. Sasa tumeondoa elimu, tumeondoa afya, tumeondoa kilimo. Sasa hivi mmebaki na usafi, sasa hivi mmebaki na kuwezesha wajasiriamali, sasa hivi mmebaki na masuala ya masoko, vituo vya mabasi. Nitapenda nione ukusanyaji unaimarika, nitapenda nione hayo maeneo machache tuliokuachieni basi yanafanyiwa kazi inavyotakiwa.